Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Mufindi ndugu Neto Ndilito, Mheshimiwa Mkuu wa Shule ya Sekondari Mdabulo ndugu George Mgomba, Mheshimiwa Father Duma kutoka parokia ya Mdabulo, Mheshimiwa mratibu wa miradi kutoka shirika la Lulu Development Organization Mdabulo, Mheshimiwa Ndugu Shayo kutoka shule ya sekondari ya Girls Kibao, ndugu maafisa elimu na maafisa wengine wote, ndugu waandishi wa habari, walimu wote wa Mdabulo na shule nyingine zote, akiwepo mkuu wa sekondari ya Ihanu, wakuu wote wa shule mbalimbali wa wilaya ya Mufindi na Iringa kwa ujumla, wazazi wetu wa watoto wetu ambao wanahitimu leo kidato cha sita, watoto wangu ambao mnahitimu leo kidato cha sita, itifaki imezingatiwa. Ndugu mabibi na mabwana, salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nichukue fursa hii muhimu sana katika siku hii muhimu kwa ajili ya kuja hapa kuipongeza shule ya Mdabulo. Mdabulo oye! Ndugu zangu, naitwa ndugu Baraka Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini pia nikupongeze sana ndugu Ndilito. Wewe ni mkurugenzi ambaye nimekuteua hata miezi miwili haijaisha, na nimekuleta huku Mufindi uje unikusanyie kodi. Kwa hiyo nimefurahi sana uwepo wako kukuona umekuja kikazi zaidi. Angekuwa mtu mwingine angekuwa anazunguka kwenye kiti kule ofisini na akamtuma kaimu, lakini wewe umekuja. Mdabulo oye! Lakini pia nikupongeze sana mkuu wa shule ya sekondari ya Mdabulo ndugu George Mgomba pamoja na kamati yako mkishirikiana na walimu wa Mdabulo mmeweza kujenga yale madarasa ya form 5 na 6. Mmejenga mabweni haya hapa mbele yetu, na nilitoa kiasi kidogo tu cha fedha ili niwaone mnaweza kutumia. Niliwapa kiasi kidogo cha fedha ili nione wanaweza kubana bajeti. Kwa hiyo ninafurahi kuona majengo haya mazuri kabisa, ambayo ni mazuri kuliko hata nyumba ninayoishi mimi. Sidhani hata ndugu Neto kama anakaa kwenye nyumba kama hii. Kwa hiyo nikupongeze sana mwalimu wangu, wewe ni mzalendo. Tunahitaji wazalendo kwenye nchi hii. Lakini pia niwapongeze sana watoto wangu ambao leo mnahitimu kidato cha sita. Mmekutana na vikwazo vingi kweli, na huwa ninapenda kusema ukweli kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hatua hii mlioifikia, ninataka niwaone kimkoa wa Iringa mpo nafasi ya kwanza. Mdabulo oye! Fagilia Mdabulo! Tunataka hata wanafunzi wa kutoka mikoa mbalimbali waje wasome Mdabulo. Mdabulo ni ya kwanza kitaaluma kimkoa wa Iringa. Mdabulo oye! Wako viongozi wa serikalini, wako walimu, wako madaktari wamesoma Mdabulo.
Tanzania oye! Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, walimu wana kazi kubwa mno, na nilikuwa ninawasiliana na ndugu Profesa Ndalichako, angalau tuwaongezee mshahara kidogo. Mimi mkinifurahisha nitaendelea kufanya vizuri, na ndio maana Taifa Stars wale wachezaji walioniletea ule ushindi nimewapa viwanja Dodoma. Kwa hiyo siwezi nikashindwa kuwaongezea mishahara walimu. Ndugu zangu, sitaki niongee sana, bado nina ziara za kwenda huko Uganda, na tuna mpango wa kununua ndege mpya, na tuna mpango tena wa kuongezea hapa mabweni. Nafikiri hapa mkurugenzi wangu ndugu Ndilito, kuna mabweni pale ya watoto wa kiume yako vibaya sana. Nafikiri mkuu wangu hapa atakuonesha. Ningependa na yale nayo angalau yaboreshwe kidogo. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu wa Mdabulo. Tutaendelea kushirikiana katika mambo yote, mnafanya vizuri sana. Niendelee nisiendelee? Wako watu walikuwa wanasema ati Bongo bahati mbaya, wakati sasa hivi Bongo kumenoga mpaka wale waliokuwa wanaimba kwamba wanaenda Zimbabwe wamerudi Tanzania na wamekuta Mwajuma kaolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona nchi hii imefikia mahala pazuri. Asanteni sana ndugu zangu, ningeweza kuendelea kuongea lakini bado nina ziara nyingi sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana Dr. John Pombe Magufuli. Makofi kwake jamani. Yeah. Hiyo ilikuwa ni surprise ya kihistoria. Watoto mmependwa sana eti. Mnaletewa vitu amazing. Brand new nyingi sio? Tunashukuru sana. Basi kuna ratiba yetu inabadilika tena saizi.